Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Udugu kuponya ulimwengu. Tunapofikia kilele cha adhimisho la miaka 50, miaka ya ni mwaka wa dhahabu, chombo hiki cha uchungaji ambacho babu zetu maaskofu wakati ule walipobuni mfumo huu na tukaupokea. Mwaka jana tumetoa kitabu ambacho kurugenzi ya uchungaji ilifanya tathmini kwa miaka 50 tumegundua nini katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, tuimarishe mambo gani na tujifunza mambo gani. Kile kitabu kimeandikwa kwamba tunapojiandaa kuadhimisha siku hii ya leo tukio hili, bado kuna miaka mingine 50 iliyo mbele yetu. Kwa hiyo ile ni kazi ya kuendelea. Ndani mwake tumeona jinsi gani chombo hiki kinatufaa sana kupokea Injili na kulea makundi mbalimbali, utoto, vijana, watu wazima, tukiamini kwamba tuliogundua katika jumuiya hizi baada ya miaka 50 ni tunu msingi sana. Ninachoomba hapa leo, hatuhitimishi kazi ya kuboresha na kueneza jumuiya zetu, bali kutumia fursa hii kujiimarisha upya, tukaimarisha jumuiya zetu na kujipanga malezi ya utoto mtakatifu, vijana, wanaume, wanawake, makundi mbalimbali yapate malezi endelevu kutokana na tunu ambazo tumezigundua. Si ajabu tumekaa kwa miaka 50 bila kunufaika sawa sana jumuiya hizo. Kwa mfano, ukosefu wa mikutano jumuiya zetu, ukosefu na upungufu wa kuelewa juu ya jumuiya hizo, msingi wake na malengo yake. Kwa miaka 50 inawezekana hatujafahamu uzuri na umuhimu wa jumuiya hizo. Na simama hapa kutoka kurugenzi ya uchungaji nikiwahimiza wote tuliohudhuria hapa na wengine walio nyumbani, turudi katika misingi ya jumuiya hizo, na Ekaristi iwe kweli ndiyo kiunganishi chetu na kitovu cha imani yetu, kwani ni katika Kristo tu tutapata utajiri wote. Tumwelekee tukiombea taifa letu na kuombea raia wote, hasa waamini wanaomfahamu Kristo. Tumtangaze kwa maisha ya udumifu katika imani na tuchote baraka hizo kwa kuishi imani hiyo kwa furaha. Tumsifu Yesu Kristo.